Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Manyara kimelaani tabia ya wahalifu wanaotumia jina la chama hicho katika kutekeleza uhalifu wao, ambapo hatua hiyo imekuja baada ya wahamiaji haramu kukamatwa wakiwa katika gari aina ya V8 huku gari hilo likiwa na bendera ya chama hicho. Hayo yamesemwa na katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Manyara, John Nzwalile. Charles TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Tumepokea taarifa za mtu fulani amekamatwa gari lake likiwa na bendera ya Chama cha Mapinduzi, kwamba alikuwa anasafirisha wale wahamiaji haramu wa Ethiopia. Kwa hiyo tumefuatilia sana tokea jana, na cha kwanza naomba niseme lile gari sio gari la Chama cha Mapinduzi na wala halihusiani kwa namna yoyote vile na Chama cha Mapinduzi. Ni wahalifu kama wahalifu wengine wa kawaida ambao nadhani wameona wakitumia mgongo wa chama, wakionekana wana bendera ya chama watapata wepesi katika kupitisha mambo yao ya mambo yao haramu. Na mimi niseme kwanza kabisa, Chama cha Mapinduzi kinalaani sana kitendo hicho cha baadhi ya watu kutumia alama za chama katika kufanya uhalifu. Angalia ile gari V8 jinsi ilivyokaa, mtu anaweza kudhani kuna kiongozi mkubwa. Unajua kuna protocol ya kutembea na chama, na sio kila mtu tu anaweza kuweka bendera ya chama. Kwa mfano hapa mkoani mtu anaruhusiwa kutembea na bendera ya chama ni katibu wa chama wa mkoa, kuna mneki, kuna mwenyekiti wa chama, na katika kila wilaya mwenyekiti wa wilaya ama katibu wa wilaya. Vinginevyo hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutumia bendera ya chama. Mimi niseme mtu anayehusika na tukio lilofanyika, ni viombe vyombo vya dola vifanye uchunguzi wa kina na hatua kali zichukuliwe, na wachukuliwe hatua kali iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini wakati huo huo chama kama chama kinalaani sana kitendo hicho, na kwamba tabia ya watu kutumia bendera sio tu katika uhalifu, kutumia bendera ya chama hata wakati wewe sio mhusika wala uhusiki katika protocol yote ya chama. Mimi nadhani chama kinakemea na hakitakuwa tayari kuona watu wanafanya hivyo. Lakini kingine niseme, kuna tabia ya watu sasa hivi from nowhere tu unakuta amenunua gari yake anaweka kile chuma cha bendera cha mkonga. Mimi nishauri vyombo vinavyohusika viangalie watu hao, vifuatilie watu hao, kwa sababu inajulikana hata kiserikali nani anatakiwa aweke bendera. Mkuu wa wilaya katika wilaya yake ndio gari yake ina mkonga. Wewe gari yako umeweka mkonga wa kuweka bendera, wewe nani? Hiyo tabia ndio inafanya watu wengine wanatumia hiyo tekniki kutaka kusafirisha watu, kama vile wengine wanasafirisha hata madawa ya kulevya. Lakini ile gari na plate number nyingine nyingi nyingi. Mimi nadhani polisi wetu, vyombo vyetu vitafute chanzo. Kutakuwa na ka network fulani hako. Itafute chanzo cha nani mmiliki wa lile gari na hatua kali zichukuliwe.